Watu wakisema adhabu kubwa adhabu ndogo.
Wewe mtazamo wako unaionaje? Ni kubwa ndogo?
Bila kuangalia wengine wanasemaje.
Wewe bila kuangalia wengine, wewe unaonaje? Wewe tu.
Kwanza unapaswa kuzifahamu kanuni ili ujue adhabu ni kubwa au ni ndogo.
Ndio.
Na kuna kanuni zinatembea mitandaoni ambazo zinasomeka na zikitoka TFF namba 73(5) offensive behavior imezungumzwa humo, lakini mimi na quote sehemu mbili tu.
Ndio.
Kwenye ban anasema sanction of a ban in football activities of not less than 1 year, sawa, and fine of not less than 3 million.
Kwa kosa lilolifanya au kwa kosa lolote.
Sasa hapo hebu soma afu mimi nitakuwa na tafsiri.
Mimi sikutaka kusema kwa sababu ya, nisema kwa sababu ya muda. Anasema anyway, anasema anyone who insults someone in any way, especially by using offensive gestures or language, whose behavior is unsporting in any other way, shall be subject to sanction of a ban in football activities of not less than 1 year and a fine of not less than 3 million.
Mtu yoyote ambaye anamtusi mwingine kwa kutumia maneno au ishara, ndio gestures hizo, na kutoa maneno ambayo si ya kimichezo, atapewa adhabu isiyopungua hiyo hiyo aliyotaja jemedari,
Yeah.
Isiyopungua mwaka mmoja,
Mwaka mmoja kifungo,
isiyopungua mwaka mmoja na faini isiyopungua milioni 3.
isiyopungua milioni 3.
milioni 3.
Haujawekewa limit ya kuzidi, umewekewa limit ya kupungua.
Sasa hapa ndo tatizo linapoanzia watu kuona labda kulikuwa na chuki sijui kubwa, si kuna nini, kuna nini. Kwangu mimi kwanza nitoe msimamo wangu. Kwangu mimi nadhani ni sawa sawa, ni fair ukilinganisha na tukio lenyewe, ukilinganisha na kanuni. Kama hizi kanuni zinazotajwa ndio kanuni sawa sawa, kwa sababu yes, kwangu mimi mzani umebalance na sikuona chuki yoyote dhidi yake yeye, na ukizingatia na makosa yaliyopata watu wengine waliokutwa nayo wakafungiwa watu wengine.
Kwa mzani umebalance.
Kwa mfano amefungiwa Shaffih Dauda miaka 5. Sawa, kosa lake lilikuwa ni kuandika kwenye Instagram na akawaona TFF kama kikundi hivi cha alitaja, si nafikiri ni mbwa, si watu gani ambao wananyang'anyana vyakula.
Ndio.
Sawa. Akapata miaka 5 na faini ya milioni 6 kama sikosei. Bwana Makata akiwa anajaribu kuisimamia kanuni iliyowekwa na TFF wenyewe, pasipokuwepo na ambulance kiwanjani, mpira usianze mpaka fika dakika 20 na kadhaa, 23 hivi, akafungiwa miaka 5.
Nakuelewa.
Orodha ni kubwa, orodha ni kubwa ya watu waliofungiwa.
Sasa hapo hapo jemedari, kuna moja hujaitaja ambayo imetembea sana pia kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
Wengi wanajiuliza kwamba mbona lile vurugu vumai iliyotokea pale uwanjani ambako CEO wa Simba alipoingia na watoto wake pale kwenye VIP alipigwa ilizungumzwa tu, lakini faini haijawa kubwa na kifungo hakijawa kama hiki cha Haji Manara. Kwa nini wa Simba hakufanyiwa hivyo?
Ilizungumzwa wapi? Hakupelekwa kwenye kamati ya maadili.
Kuna wakati tulisikia wameitwa na bwana Haji Manara, wote wawili wameitwa.
Hiyo ni kesi tofauti ndugu yangu. Kuna kesi hapo unazichanganya. Kesi ya Manara ambayo iliitwa nayo kabla ya hii ni ile ya kuandika wakati timu zinakuja hapa, akaandika kwenye social media yake, Simba wakalalamika kuhusiana na namna Simba wanavyofanya kuhusu timu za nje. Sio kama unakumbuka hiyo kitu.
Nakumbuka.
Pale Simba walipolalamika, TFF wakufungua shauri. Young Africa wakalalamika pia. Alivyohojiwa Barbara akiwa South Africa, sawa, alihojiwa na redio moja akaitaja Young Africa moja kwa moja akiishutumu kwamba wanawasaidia wageni. Young Africa wakalalamika, ndio wakaitwa wao, hilo shauri ambalo mpaka leo hatujapewa hukumu yake. Sawa, tulipomuuliza hapa Chacha, Mwita Chacha huyu Kichere, alisema hilo shauri hayo mashauri mawili hayajapatiwa bado ufumbuzi, yanaendelea. Ile ili likaja mbele yake. Sasa ili limethibitika mapema, ushahidi wake umetimia, na mwenyewe mkosaji alienda mbele za watu akasema nimekosa na nimekwenda kwa rais nimekosa. Kitu kingine nini unachokitaka tena? Hayo kama yanataka uchunguzi, wacha yaendelee kwa muda ambao utakapokamilika yatatolewa hukumu.
Kwa shauri lake la Barbara bado halijatoka.
Lakini lile ni tofauti. Sawa? Unanielewa? Sasa shida wanaopata watu hapa ni kwamba kama kanuni inasema sio chini ya mwaka mmoja, maana inaweza kuwa miwili na kuendelea.
Nakuelewa. Ndio.
Kama kanuni inasema sio chini ya milioni 3, maana inaweza kuanza milioni 3 Milioni 4 mpaka kufika 30, 40, 100, 200.
Na kuendelea.
Lakini hebu tupime, are we really serious? Kwenye mchezo ambao ni fainali ya FA, walikuwepo pale mawaziri wawili, alikuwepo Mama Umi, alikuwepo Mzee George Mkuchika. Sawa. Kwa mawazo yangu bado Mzee George ni waziri, sio?
Ndio, ndio waziri, ni waziri.
Alikuwepo mkuu wa mkoa wa Tanga, alikuwepo mkuu wa mkoa wa Arusha, walikuwepo na madc na wageni wengine waalikwa. Kwenye stage ile mwenyewe ni rais wa TFF.
Ndio.
Kwenye mchezo ambao ni wa shirikisho, yani wa TFF finali. Mkuu wa protokali pale ni rais wa TFF. Mtu mmoja ambaye ni mwanachama au ni mdau aliyoko chini ya TFF anamtusi rais wa TFF. Hivi kufungiwa miaka 2 na faini ya dola 8,000, hiyo ni too much. Sasa usipime, maanake sio wanafiki. Sababu watu unajua mtu ukizungumza naye pembeni huku atakuambia tofauti, atasema ah, unajua bwana da huyu naye hivi hivi, alafu mtu huyo ana kesi nyingine yuko uani bado haijatoka, na watu wanamchukiaje? Mimi nakataa watu wanaosema TFF inamchukia. TFF hii jamani, ilimkuta Haji amefungiwa.
Sawa jemedari.
Amefungiwa na malinzi. TFF hii wakasema no, wakamtoa kwenye kifungo. Wanakuchukiaje hao? Wakaishi na wewe wakakuvumilia, wakaona bana, hapana bana. Hapo ulipofika juzi umefanya kosa bado hatujalimaliza, leo unamtukana na rais wa TFF. Hapana bwana, ngoja kwanza tukuweke kwa hili. Lakini hebu tufikirie jamani, watu wengine waliofungiwa hivi hao walikuwa sio binadamu au sio Watanzania? Tuanze tuweke orodha hapa ya watu waliofungiwa. Watu wamefungiwa miaka 10, watu wamefungiwa miaka 5, watu wamefungiwa maisha, wako na makosa yao. Kuna mtu yule Luitiko, somebody Luitiko aliweka barua ya TFF mtandaoni tu, ana miaka 5.
Lakini hao hawakwenda nyumbani kwa rais kuomba radhi.
Hiyo ndio tulisema hapa.
Haji ameenda kuanguka.
Sasa basi kama ameenda kuanguka, ndio maana miaka pia haikuwa mingi, imekuwa miwili tu.
Anayeanguka amekosea. Sasa miwili unaona michache. Watoto wanakula nini?
Ukilinganisha na mtu aliyeweka barua tu mtandaoni akachukua miaka 5, miwili mingi. Let's be serious, unajua, and honesty to people. Hawa wote ni Watanzania wenzetu, hawa wote wameitwa kwenye kamati hii hii wakapata hukumu hizi hizi.
Kanuni ambazo hazijasajiliwa.
Kanuni watu wa hapa tumeanza, oh, kanuni zisajiliwa, mtu mwingine anakuja anatuambia, oh, unajua secretariat haiwezi kuanzisha kesi ikasimamia yenyewe. Bahati mbaya sana wanaosema hivi wengine walikuwepo pale nao wamefanya hivi hivi. Kaka yangu Ngetile Osiah, mimi nimeona maandiko yake.
Ndio yuko katika line.
Lakini
Angetile Osiah, huyu hapa Angetile Osiah.
Secretariat ambayo ni sehemu ya kamati inamshtaki mtu, kwa hiyo haiwezi ikawa fair, kwa sababu zile kanuni zinataka kamati ya maadili iwe na secretariat yake ambayo ndio ingeweza kupeleka swala hilo kama ile.
Kwa unamaanisha kwamba kuna mgongano wa kimaslahi hapo?
Yeah, of course hawa ni sehemu ya kamati, watamshtakije mtu kwenye kamati hiyo hiyo? Maana ile ni independent committee, ni judicial organ ambayo inatakiwa iwe very independent. Sasa ukiangalia ile tukio unaona watu wanajibizana, wanachojibizana hatujui, tunakuja kuambia alisema kwamba unifanye lolote, anaweza kufanya lolote, anaweza kufanya lolote lipi? Anaweza kufanya lolote, inaweza ni kukusalimia tu, inaweza kawa ni kusalimia tu. Utachukuliaje negative side? Usichukulie kitu kizuri, eh?
Alikuwa ana kitu anakifanya. Na of course mimi nilifanya pia na uchunguzi. Mimi kwa kwangu mtu wa mwanzo kulitoa hilo jambo, nilifanya uchunguzi pia. Na rais wa TFF pia hata mimi nilizungumza naye. Sawa. Ni kwamba huyu mtu alikuwa anatoa lugha kuelekea kwa watu wengine. Hata huyo katibu amesema ambao walikuwa wanalalamika kama kulikuwa na mtu ambaye alikaa kwenye benchi la ufundi la Coast na nini. Na kumbuka wakati ule ya Afrika walikuwa wako nyuma kwa bao moja mpaka mapumziko. Sio? Kwa hiyo half time watu wote wanainuka pale. Kwa hiyo chofanya rais wa TFF ni kujaribu kumwambia bana, hebu usifanye hiki hapo ulipo kwa sababu sio eneo husika, nenda chini kafanya hivyo.
Alimwambia katika lugha ni hii ya kawaida kama unavyomwambia wewe.
Au kwa ukali.
Maana si akawa amemwambia labda kwa lugha, labda amemwambia labda kwa lugha ya shombo yule, ndio maana naye akajibu shombo.
Kumkaripia
Shombo, no, shombo ni ipi? Inawezekana.
Yaani kwamba bwana na wewe mtulia bwana, na wewe nini wewe? Na unazingua.
unazingua hapa.
Unajua mara nyingi
Sawa.
Je, alimwambia hivyo?
sana jemedari.
No, sawa. Ukiambiwa hivyo.
Jemedari sisi tutarudi.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you